Ametekwa na watu ambao hawajulikani bado tariki 7 Oktoba mwaka 2025 majira ya saa 4 kamili ndani ya ofisi zake. Chifu wa ofisi za meya wa mji wa Baraka Bwana Wenga Kutoga wa Tuta. Mimi ni Juma J Masuku, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Katika mazungumzo na waandishi wa habari siku hii ya leo, naye Bi Marie Swaze, meya wa mpito wa mji wa Baraka, ameweza kushangazwa sana na hali hiyo ambayo ilikwenda kutokea siku hiyo ya tariki 7 ndani ya ofisi za meya wa mji wa Baraka kwa kutekwa na watu ambao wasiojulikana. Chifu wa ofisi wa meya wa mji wa Baraka ni huyu hapa, meya wa mpito wa mji wa Baraka, mbele ya kamera ya mwenzangu Pepe Wilonja.
Ile kitendo ilishangaza sana, itushitua na haiko kitendo ya kidogo. Antuka ilishitua mairie wakati baliteka mtu, tulikuwa tuko déjà mu bureau, na kuteka mtu mwa ile saa 10 heures, antuka ilikuwa kitendo moya ya kutisha, lakini ile saa baliteka mtu na mimi pale pale nikaconvoquer réunion ya urgence ya sécurité, tukaanza kuongea kuona koma tutakamata na shima mesure bon, na tukaikamata tukaanza kufanya maenquêtes, tukalala bukakucha, tukayoa mutu iko mutu kwa sasa iko Uvira. Shi hatuwezi jua kitu mpaka sasa tungali maenquêtes, enquête ngali en cours, tujue ni banani na balimubebea nini. Antuka ile shi hatuyajua. C'est pourquoi mimi na tunaandaa samedi réunion ya conseil ya sécurité élargie, batu wote batakuwa amo pale, ndio tutaongea na tutakamata compromis juu ya usalama wa raia mu jiji yetu ya Baraka. Tunaongea naye kwa sauti yake mwenyewe kwa njia ya simu, anaongea iko Uvira, abakumtorturer, balimupeleka na balimfikisha mzuri, mais hatukujua ni watu gani mpaka sai, lakini iko Uvira. Hiyo tabia tunaikemea, tunaikemea sana tena sana, na njo iko nafanyiziwa kazi iishe nisisikilikake tena.
Hata hivyo, kiongozi wa vijana ndani ya mji wa Baraka, Maître Malembe Wake Up the Goal, amesikitishwa sana na hali ambayo inatokea kila wakati ya ukosefu wa usalama ndani ya mji wa Baraka. Hata hivyo, naye hakukosa la kusema mbele ya kamera ya mwenzangu Pepe Wilonja.
Mzee alikamatiwa muhali yenye hatukuelewa, alikuwa ofisini kwake, tukasikia ya kwamba alikamatiwa na watu wenye kusikilia silaha. Mpaka saa hii si ku niveau conseil ba jeunesse hatuyayua ni wanani na walikuwa na objectif gani. C'est pour cela tulikia constater bajeunes wanajidéchirer, bamoya ngambo huku, wengine kuongea hivi. Alors na mkakia ingia ka dose ka mambo ya ukabila, unaona kama tuko muvile madossiers zinafanana kutoucher maaspects za ukabila haziko za bien, hazitusaidia kitu, na ndio maana tuliomba tukaandika kibarua cha kuambia vijana tuobserve tellement que meya wa jiji kwa muda aliongea ya kwamba kulikuwa conseil ya sécurité yenye iko restreint na balilancer déjà ma recherche na ma enquête. Ndio maana nilomba jeunesse tukale kimya, tusikuwe manipulés na watu wenye wako na maintérêts si hatuyui, comme ça tusikie isi ya zile maenquêtes kama tatuambia ni. Donc shie ku niveau conseil ba jeunesse tutakuwa vraiment la kuongea après avoir kusikia ma résultats za maenquêtes zenye zitatolewa. Mimi sina leçon ya kupatia watu ya société civile, je pas de leçon ya kubapatia, mais au moins que mimi ndeza ongea ni kuambia jeunesse tugarde sang froid, tusingie mapolémiques ya vinyesha tuyui, mais au moins tutakuwa na neno la kuongea wakati yenye résultat ile maenquêtes jibu zitaonekana kuwa kenanjo alifanya hivi, nanjo alifanya hiki pale, tutakuwa sana wakati ya kuongea na kupana mashauri pour que tusiishi tena hii hali siku ingine. Wazaji, bon, unajua dossier ya mwenye iko na bunduki kuigérer ni souci sana parce que bata ko mwanamuziki mwenye alisimaka ke mutu asimba manduki batuna kayaji na ete Mtu mwenyewe anasikilia silaha ni mwingine mwenyewe na silaha nyingine ndio anapaswa kumweza. Mais ku niveau shi ya conseil ya jeunesse, mu ma réunion za conseil ya sécurité wakituitisha, tuko tunatumikia hiyo swala sana. D'ailleurs ya kuko siku 4 zimepita tulikuwa mu réunion ya conseil ya sécurité, na au-delà ya ile ulikuwa wasema watu kupigwa masasi, vitendo vya wizi vinatomboka, watu kunyang'anywa matelefoni usiku, sasa ulikuwa kumachi bila yote tuliviongea mu réunion ya conseil ya sécurité, tukaonyesha kwamba jeunesse na watu wengine wa kawaida wanahangaika. Alors tulikuwa mwile réunion na ba représentants ya bazalendo, tulikuwa na FARDC na vitengo vingine vya sécurité venye biko wasikia wenye wasikia silaha, na tulisema kutafanyika ingine kikao, inabidi bakubwa ya FARDC na vingine vitengo vingine ya wazalendo bakuye tukale chini tuongee, parce que saa hii Baraka ndio ilikuwa fasi mwa kulikuwa amani kwenye mtu anatembea usiku yote na utasikia mtu anakusumbua. Mais hiyo inataka kuwa inataka tuharibishia ville, na sisi vile jeunesse hatutaitika. Hatutaitika. Mimi nawaza nachunga ile réunion ifanyike na madécision wala maamuzi yenyewe tutakamata mule. Wakati usalama ukizidi kuzorota, nitaitisha jeunesse yote ya ville ya Baraka parce que la sécurité c'est une affaire de tous. Wakati tunakufa kila siku, tunanyang'anywa matelefoni kila siku, shie mu niveau ya jeunesse tutasimama. Yake donc tuna imani ya kwamba ile réunion itafanyika, wakuu viongozi wazalendo wa FARDC na sie raia na jeunesse tafanya ingine kikao na kuangalia koma tuone si SLMC ile kikao italeta matunda mazuri, na wakati ya kuleta matunda mazuri pale nda vijana, parce que siwezi kamata décision mi peke, mi niko pale, niko tu représentant wa jeunesse.
Takwimu zinaonyesha kwamba takribani siku 30 watu saba ndio wameshafariki katika mazingira ya kutatanisha ndani ya mji wa Baraka, na watu ambao hawajulikani bado, watu hao wakifia manyumbani kwao kwa kupigwa risasi hovyo. Hata hivyo, ndani ya mji wa Baraka risasi zinalia kila kukicha hovyo, ambazo hazina sababu yoyote ile ndani ya mji wa Baraka, tarafa la Fizi, mkoa wa Kivu ya Kusini. Ni hapa tumefika mwisho wa taarifa hii ya habari ambayo imeletwa kwenu nami Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Tukutane katika taarifa zingine. Usikose kusubscribe channel yetu ya Tukutane TV, kucomment na kushare kazi zetu.